What's up, good people? We're right here with SPM Buzz. We have Obinna TV Updates and Tumbili TV, and we have the one and only, our very own Stoopid Boy. Mambo vipi?
Woza, mi niko poa siku zote.
Aha, unaendelea vizuri?
Yeah. Yeah, naendelea poa, ndo nimemaliza rehabilitation yangu. Yeah, sasa ndio niko nimetoka kwa industry, naendelea poa. Yeah.
Sijui tukianza labda kama unaweza tuangushia freestyle hivi, uko na yoyote?
Freestyle ni mi ni Biggie kama mi ni legend kama Biggie na Pac, ndio maana nimeamua kuwachafua na hii track. Big fish bado unaweza niita shark, hizo madogi za hizo area ziwache kubak. Woof, woof. Yeah, coming soon hapo inakam.
Ah! Alright, stay tuned. Of course umeweza kusikia Stoopid Boy amesema kwamba amemaliza rehabilitation, sasa ni kurudi kazini. Yeah, so you've been here for miezi 3, 3 months, yeah.
3 months. Yeah.
Hebu tuambie labda imekuwaje kwako?
Ni kureform, ni kujitolea tu na kujitakia juu, si ati nilisukumwa na mtu. Ni because of many becauses, mashida zangu ndio zilifanya nikakuja hapa na nimemaliza najitangaje hii kumaliza rehab.
Yeah.
Nimemaliza nini ago? Kuna word hapo.
Kuna
Nimemaliza?
si ni kumaliza rehab baba? Kuna word?
Lakini kuna word, nimemaliza rehabilitation yangu.
Aha.
Yeah.
Alright. Of course, we have been doing videos with you, tukikuja visits nini, watu wameweza kuona difference. Wewe kwanza kabisa nini ambao unaweza sema inakufurahisha sana now that you're coming out of the rehab? Ni nini unaweza sema like umeona change na inakubamba wewe mwenyewe sana zaidi?
Mi kenye inanibamba kwanza, big up Obinna family, big up Ogaga.
Yeah.
Hao ndio wase wenye wamenishikilia since day first.
Yeah.
Na narudisha shukran kwao tu na mafans wote wenye at least walidonate kakua mahali hapa na nimetoboa nimetoka. Yeah.
Kitu moja umelearn kutoka hapa 3 months.
Kitu moja yenye nimelearn tu ni patient tu na kukuwa humble.
Yeah.
Hivyo tu ndo nimelearn.
Ukitaka sijui una mipango gani, of course tumeweza kusikia freestyle, umepangia watu nini?
Mi kimziki na release album. By, yeah, na release album. I think ni album ndio mafans wagojea hapo.
Aha.
Ni wera poa na tupush mziki iende mahali penye inafaa.
Aha. Of course, wakati tumekuwa hapa tumekuwa na kijana mmoja ambaye amesema alikuja hapa sababu aliona umekuja. Like ameona progress yako from the time ulikuwa admitted until right now. Hebu tuambie wakati ulikuwa hapa program ilikuwaje? Ulikuwa unaamka saa ngapi? Katikati ya simu usiku mnafanya nini? Mnaenda kulala saa ngapi? Activities ambazo mlikuwa mna engage in?
Mi naweza sema skills za boda huwezi survive nazo jela, but hapa tu ni the same tu na boda.
Aha.
Venye mnarauka pia kuna lesson tukaa hizo, watu tu wana work kama chuo, but kuna tu freedom na peace of mind hapa.
Kuamka ilikuwa saa ngapi hivi?
Kuamka ni 8:30.
8:30. Aha, ukishaamka unafanya
Ukirauka una take shower, una have breakfast, ukigojea lesson.
Siku inaisha saa ngapi?
Siku inaisha 7:30.
7:30 jioni. Aha.
Maybe a Stoopid Boy, for the time umekuwa hapa kwa rehab, maybe uko nje, what did you miss the most?
Hii kenye nilikuwa na miss, nilikuwa na miss session ya studio. Nilikuwa na miss my mom namrank sana. Na session ya studio na company, makampani yangu bado si ati nimewatoka na si ati nimeomoka. Tuko pamoja, ni venye tu ni God's plan in short, yeah.
Maybe ukitoka hapa leo tunajua tunaenda na wewe. What ni nini moja, yani the first thing yenye ungependa kufanya the most?
Ukishatoka.
Maybe kimziki ama nini?
Kufanya.
Once uko tu out nje ya ile gate.
Sina uwezo ya kufanya.
Mm?
Sina uwezo ya kufanya.
Nini ungependa kufanya?
Ni nini?
Nini unasema huna uwezo?
Mimi kenye ningependa kufanya, ningekuwa kwa booth ingekuwa better.
Aha.
Kwa studio, yeah. Juu niko na more than 18 songs zinafaa kuwa released bado.
Sababu umemention about album, sorry. Tunataka
Album already zishatoka hizo.
Aha.
Bado kuna zingine nafaa kuzitoa back to back.
Kolabo kunayo ama ni zako pekee?
Kolabo niko na kolabo na Breeder, na hapo kwanza big up Big Baba niko na kolabo na yeye. Hiyo ndio I think hiyo ndio kolabo yangu ya kwanza.
Alright.
Na najua kuna watu sahii watakuwa wanasema, oh, sababu of course before kulikuwa na issue na OG nini nini, sahii sababu tunaona umerudi fiti, mistari pia uko fiti, kazi ungependa kufanya na yeye?
I don't know how to beg for relationship. Mi msanii mwenye natambua, role model wangu mwenye ashaheal roho yangu juu by the way mi dream yangu ya music hadi hapo mahali penye nilifika, mi nilikuanga dream yangu ilikuanga ni siku moja ni work na Breeder.
Yeah.
Na pia Breeder mwenyewe akakuwa close, akaona huyu boys mwenyewe amenitambua, kakubali. Kona doba na Breeder hapo inafaa kuwa released.
Okay, during your stay here pia Oga Obinna pamoja na your producer King Fizo, they promised kutakuwa na studio sessions. Maybe walifanya venye walipromise ama kidogo walilegea?
Pardon your conversation.
So during your stay here, King Fizo alipromise atakuwa anakuja na the studio things mrecord ngoma ukiwa ndani ya rehab. Maybe ili happen ama haikuwa?
Ili happen.
Ngoma
Ili happen. Ndani ya rehab nimerecord 3 songs.
Three songs.
Fizo amekuja huku late, amekuja late kitu. First alikujanga 12 saa 6 usiku. Mwenye hapa Julius Ng'ang'a akatupatia session, tulirekodi hapa kwa ofisi ngoma tatu. And I think bado kuna track yenye nimefuture Obinna.
Kwa hivyo hizi ngoma tatu ni ngoma ambazo zitakuwa kwenye album ama hizo ni Aha.
Hizo ni zingine. Ngoma ni back to back.
Back to back.
As in nikiingia studio saizi, hiyo ndio itakuwa hii mwaka nikiingia studio mara moja, hiyo ndio itakuwa time yangu ya mwisho tena kukua studio hii mwaka. Juu already I have almost 20 songs. Yeah.
Alright.
And of course, Oga Obinna akona event inafanyika June.
June tarehe 7.
Yeah, maybe are we expecting you? Will that be your first performance tangu toke rehab? Tuambie.
Mi najua vitu zingine.
Aha.
Mi 90% tangu nikuja hapa mtu mwenye naeka macho yangu kwake sana ni Ogaga. Kwa madamu Obinna, sawa. Mi hizi vitu zingine zote sijui juu. First of all, sijui hata kama niko na PA. But Obinna aliniambia ananipatia 1 year to work na yeye 1 year. So that mi hajanipanga hata ati huyu ndio PA wako, huyu ndio anafaa kufanya hivi na hivi, wewe unafaa kukua hapa hii masaa, ukirauka unafaa kufanya hivi, as in vitu kama hizo mi sijui. Not unless to meet anipatie hiyo schedule. Ni schedule ama ni
Schedule.
And maybe like personally from you ungependa kuperform hiyo siku?
perform.
Pale kwa hiyo show ya Obinna.
God willing, mi siwezi jua plan yake na mimi, but aliniambia kuna show yenye ameorganized June tarehe 7. If God willing, kama naweza pata chance ya kuperform ngoma yangu mpya inaweza kuwa best.
Kwa hivyo wewe uko tayari kuingia kwenye stage?
Niko best.
Aha.
Ngoma mpya?
Yeah, ngoma yangu mpya.
Aha. Alright, tuongelele life out of rehab because of course right now unarudi pale hivyo mtaa kufanya kazi, of course utakuwa na marafiki na mara nyingi watu kule nje wanazungumzia stori za marafiki, like the friends that you have would tell much about you, like inaweza sema something about you. Leo Stoopid Boy tungependa utuambie, of course ni vitu ambazo umefunzwa pale ndani, sijui ni hatua gani unaenda kuchukua?
Tu kenye mi naenda kuchukua ni as in mi nakwambia since tangu ni before nitoke hapa ama venye natoka hapa, hakuna anything nimeplan. Mi macho yangu yote nimeweka kwa Obinna and management, sawa. Hao ndio wasee wenye wataniambia vitu zenye nitadu na vitu zenye nafaa kosa kudu. Juu kitu ya kwanza wamesema ni kuchange hood, sirudi Gota City, kumaanisha if you change hood you're supposed to change even behaviors, isn't it?
Yeah.
So that mimi kuanzia hapo sijui vitu nyingi. Mi najua tu Obinna atanishika mkono anionyeshe venye kunafaa kukua na venye hakufai kukua. As in siwezi choose kitu yoyote ama siwezi bonga kitu yoyote ati nimefika niko hapa na hapa.
Kuna Trend inaendelea huku nje sana, most of the celebrities master wana reduce, wana cut weight wengi, like ukienda hapo nje, of course Khaligraph ame lose kitu almost 23 kgs, Pritty Vishy ame lose weight, Maureen Waititu, wengi wengi sana.
20, yeah.
Na tunaona huku side yako afya ni nzuri.
Meunga.
Maybe from here you planning to hit the gym ama uko sawa?
Uko sawa.
Gym. Mi huku almost gym ni kitu saa zingine huku hizi ndio tunakulanga, unaona hizi
Aha.
gym zinakulika.
Aha. Kilo ngapi hizo?
Hiyo ni huku 50
Ah. Aha.
zinigonga.
Aha.
Gym inakula chini ya maji.
Aha. Sijui kama Alright, ukiangalia hizi kamera, maybe talk to your fans right now sababu umerudi kwenye game officially.
Naona nitakuwa. Nini? Mimi mafans wangu wote na rank, nawapenda venye mnanipenda. Nitawa surprise tu na ngoma mpya.
Aha.
Maybe angushia Shiko kitu.
Mstari moja hapo ya
Mr. Wimbo, wimbo, wimbo. Aha.
Yani
Shiko's blush.
Aha.
mchanie mstari mmoja hapo
mstari moja.
mpaka date.
Alisoma sana yeye akawa tu mjinga. Kila kitu nilimshow alikuwa anapinga. Mastress kibao yozi toa na mamzinga. Ni demu wa kirasta but amejifanya niga. Full stop.
SPM Buzz.
Buzz.